Utakaso unafungua kibali.
Consecration releases favor.
Sasa kama umepata kibali kwa Mungu,
So if you've gotten favor from God,
ni nani atakuzuia kibali chako?
who will stop your favor?
A man of consecrations is a man of favor.
Mtu wa utakaso ni mtu wa kibali.
Ikiwa Mungu amekukubali,
If God has accepted you, who will reject you?
nani atakukataa? Tuseme nini juu ya hayo?
What can we say against that?
Kati ya kila taifa, kila mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye.
In every nation, everyone that fears God, God gives him favor.
Mungu amemkubali mtu, utamkatalia wapi?
God has accepted somebody. Are you going to reject him?
Hata ukijitahidi kumkataa unapoteza muda tu.
If you reject him, you waste your time.
Ukijaribu kumpiga vita unapoteza muda tu.
When you battle against him, you're wasting your time.
So sometimes we maintain our favor by living a life of consecration.
Mara nyingine,
Na hatuendi kinafiki.
and we are not doing it in a hypocrisy way.
Kama tumeiba tunasema Mungu tumefanyeje?
If we sing, we say, God, we have sinned.
Kama tumezini tunasema Mungu tumefanyeje? Kama unasema yale unayosema.
If we steal, we say, God, we have steal.
Unajua kabisa ni mla rushwa, lakini ukienda Baba nisamee dhambi ninazozijua na nisizozijua.
You know you're corrupt and you don't mention it.
You are a Pharisee, you are a fake, you are a con man.
You are ni mfarisayo.
Mungu anajua na wewe unajua.
God knows and you know.
Kwa hiyo taja yale unayojua wewe.
So mention what you know.
Daudi anasema maana nimejua mimi makosa yangu.
David says, I have known my mistakes.
Kuna watu wanaweza wakaita vibali mpaka wakafa.
There are people who can call favor until their death.
Ni mpaka wamejua kurudi kwenye maisha ya utakaso.
It's until they have known how to come back to the life of consecration.
You can never access that dimension of favor until you know consecration.
Hawezi kupata kiwango hiko cha kibali mpaka umejua kujitakasa.
Esther knew this mystery.
Esther alijua fumbo hili.
Anamwambia nendeni mkatubu na kuomba rehema kwa Mungu kwa ajili yangu.
He told them, you go back and repent for me.
Kamwambie Mungu juu yangu.
And tell God about me.
Wakafunga siku 3 kavu.
They fasted 3 days dry.
Na ndio maana nikufundishe, lazima ujifunze kuandaa maombi at least kwa mwaka, hata kama ni kwa miezi, inaweza kuwa interval ya siku 3 kavu ya utakaso binafsi.
That's why I want to teach you. You must have 3 days dry fast in a year for personal sanctification.
Sio ya kuomba nyumba, sio ya kuomba watoto.
Not to pray for your house or children.
Present yourself for personal consecrations.
Jipeleke mbele za Mungu kwa kujitakasa tu.
Consecrations attract favor.
Utakaso unavutia kibali.
Wakakaa, wakafunga usiku na mchana.
They sat. They fasted day and night.
Alafu Esther akatumwa aende.
And then Esther was sent to go.
Mfalme alipomwangalia akagundua huyu jamaa, huyu binti sio yule ninayemjua.
When the king looked at her, he discovered she's not the same.
Ana kitu cha pekee ambacho wengine hawana.
She has something unique that others do not have.
Kuna saa jitakase uende kwenye interview.
Sometimes consecrate yourself and go to the interview.
Jitakase enda kwenye ile kutano la kuolewa na kuchumbiwa.
Consecrate yourself and go to that meeting of marriage.
Wewe unataka niongee na wewe, tunataka mambo machache, tuzungumze mambo machache. Wewe unaamka tu, unaoga, unajipulizia perfume 100.
You want to speak few things. You wake up, you wash, you perfume yourselves, 100 perfumes.
Ya kushoto perfume yake, ya kulia perfume yake, ya mgongoni perfume yake, ya tumboni perfume yake, ya kwenye soksi perfume yake.
Everywhere, perfumes.
Utakataliwa.
You're going to be rejected.
Kama Mungu amekukataa hakuna anayekutaka.
If God rejects you, nobody will want you.
Yaani kwamba hivi Mungu akikukataa hata shetani hana mpango na wewe.
If God rejects you, even Satan has no plan with you.
Maana shetani anachotafuta ni Mungu akukataa.
Because Satan wants God to reject him.
Kai! Hawajasikia nilichosema.
They have not heard what I've said.
Yaani Mungu akikukataa hata shetani mwenyewe hana mpango na wewe.
When God rejects you, even Satan himself has no plans with you.
Kwa sababu kazi ya shetani ni Mungu afanyeje?
Because the work of Satan is for God to reject you.
Yaani Mungu hawezi kukataa alafu akasema narudi kwa shetani, hata yeye mwenyewe hakutaki.
He will reject you also.
Kai! Yeye mwenyewe anasema kinyago gani hicho?
He says, what is that? What idol is that?
Anakukimbia. Muulize Sauli atakwambia.
As Saul, you tell you, when Saul was rejected by God, no dream, no visions, no song, nothing.
Sauli Mungu alimkataa. Hamna ndoto, hamna maono, hauna ulimbo sijui, wala hamna nini. Akaamua aende kwa waganga.
He decided to go to the witch doctors.
Walimpa majibu.
Did they give them answers?
We, Mungu akinyamaza na waganga wananyamaza.
When God is quiet, the witch doctors remain quiet.
Kai! Mungu akinyamaza hata wapiga ramli wanashindwa kukusoma.
When God is quiet, even their sorcerers, they cannot read you.
Blanketi la Mungu ni zito ambalo waganga hawezi kulifunua.
The blanket of God is heavy. The witch doctor cannot open.
Usifikiri utaharibu na Mungu kanisani, halafu Mungu akukatae, halafu shetani akupokee.
Don't think you'll destroy with God in church. God rejects you and it's time to receive you.
Hamna.
No.
Kazi ya shetani ni uharibikiwe na Mungu, halafu ukishaharibikiwa hakikishe ndio mwisho wako wa mauti, mwisho uchomwe kama yeye.
The work of Satan is for you to be destroyed by God. And when you are destroyed, make sure that it is your end, death, and later to be burned like him.
Mtu yoyote anayejua utakaso,
Anyone that knows consecration, this person, always, he is a person of favor.
huyu mtu siku zote anakuwa mtu mwenye kibali. If you need to provoke your favor,
Kama unataka kuchochea kibali chako, kama unataka kuvutia kibali,
if you need to attract favor, live a life of consecration.
ishi maisha ya utakaso.